Kiingereza tunaita bando. Umejiunga na bando aidha la internet au bando la dakika au la message, alafu ukatumia tumia. Ukitaka kujua nimebakiwa na kiasi gani cha bando langu, kuna namna unabonyeza nyota 103 reli kwa Tigo, unakuonyesha mtiririko wa salio lako la bando. Sasa kile unachokiona ni kile kilichosalia baada ya kutumia. Bwana asifiwe. Kwa hilo ni salio. Hilo ni salio. Na kwa kweli kitu cha maana sana katika vile ulivyokuwa navyo ni kile kilichosalia. Hicho ndicho unachokimiliki, kilichosalia. Kilichotumika sio chako tena, maana hakipo. Hiyo ni mfano katika bando. Katika chakula, kilichosalia ni kile ambacho kimebaki baada ya kutenga kile kinachotumika. Tutofautishe kilichosalia kwenye chakula na makombo. Sizungumzii makombo, sizungumzii masazo. Halo. Kilichosalia kwenye chakula ni kile ambacho umechota ukakiweka pembeni, kama ni kwenye hotpot ukakiweka pembeni, ukasema hiki ninakibakiza, hiki maalum, hiki kimebaki. Alafu kile kinachoenda mezani sasa kikatumika, kitakachobaki kule mezani ni makombo. Ila kilichosalia kama chakula ni kile kilichotengwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waliosalia ni watu waliotengwa. Mwambie jirani yako, wewe umetengwa. Mwambie wewe umesalia. Kwa hiyo tutofautishe, maana wengine kwenye chakula wanadhani makombo ni yaliyosalia. Makombo hayana thamani, lakini kile kilichotengwa pembeni kwa ajili ya matumizi baadaye au kwa ajili ya matumizi maalum, hicho kina thamani. Na sisi ambao tumesalia katika watu, ni watu maalum, watu wa pekee, watu wenye ujumbe maalum, watu wenye thamani, watu ambao Mungu ameweka kusudi lake maishani mwao ili watimize mapenzi yake, si mapenzi yao wenyewe. Kwa hiyo ukiambiwa tu wewe ni masalio, unajua mimi ni mtu maalum. Kuna kipindi waliibuka masalio fulani ambao nadhani akili zao zilivurugika kidogo. Wao wakasema sisi kwa sababu ni masalio tunataka twende Mashariki ya Kati kufanya uinjilisti, tunasafiri na passport ya Biblia, tunasafiri na nauli ya Biblia, tunasafiri na yani, wakaenda airport wanasema tumekuja tiketi yetu hii, wanashika Bible. Wengine hawaijui Bible, ngoja nishikie kabisa wao. Anauliza, mmekuja airport, mnataka kwenda wapi? Iraki. Kufanya nini? Imeandikwa enendeni. Imeandikwa wapi? Kwenye Bible. Tuonesheni fungu, wakaonesha. Wale watu wa airport wakasema haya, kumbe nyinyi Wakristo. Sisi Wakristo. Wa dhehebu gani? Masalio. Masalio. Hili dhehebu la masalio mbona hatujalisajili hapa nchini? Sema sisi Biblia imetuita masalio. Sisi ni waliosalia. Tuonesheni fungu. Ufunuo 12:17 inasemaje? Wakasema sisi ni masalio, sisi ni waliosalia. Wana tunapatikana kwenye Ufunuo 10. Hebu fungua Ufunuo 12:17 tuone wale masalio wale walioenda airport ni kweli ni masalio. Ufunuo 12:17 inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Bwana asifiwe. Joka Akamkasirikia mwanamke. Mwanamke kwenye unabii wa kanisa wa Biblia, kwenye unabii wa Biblia ambao Waadventista wa Sabato tunaamini katika huo, ukiona kwenye unabii ametajwa mwanamke, maana yake linaongelewa kanisa. Bwana asifiwe. Kanisa. Ukiona tu mwanamke unajua anayeongelewa ni kanisa. Kwa hiyo na joka ni shetani. Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na shetani, nyoka, joka. Joka kwa Kiingereza anaitwa python. Joka kwa maana ya nyoka mkubwa. Sisi Waswahili tunamuita chatu. Yule mwenye uwezo wa kumeza kitu kikubwa, chatu, python. Au kwa lugha nyingine unaweza ukamuita serpent. Bwana asifiwe. Maana yake ni tofauti na dragon. Dragon ni kitu kingine. Ukipata muda nitawafafanulia. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya python ambayo inamaanisha pia serpent wanatofautiana na dragon. Dragon ni mnyama ambaye ana sifa za kipekee, na ili umwelewe kwa lugha nyepesi tunasema tu mnyama wa kutisha. Mwambie jirani yako mnyama wa kutisha. Sasa joka na mnyama wa kutisha ni tofauti. Ni kweli joka huwa anatisha pia, lakini joka ambaye pia katika Biblia hii tunapoongelea waliosalia, tunasema joka amemkasirikia mwanamke, shetani akalikasirikia kanisa. Akalikasirikia kanisa. Na anapolikasirikia kanisa anafanya vita na wazao wake. Hao wazao wa kanisa ni waumini waliomo kanisani. Sijasema washiriki, tafadhali. Sio washiriki, waumini. Kuna tofauti kati ya washiriki na waumini. Bwana asifiwe. Kwa joka, shetani anafanya vita na waumini walioko ndani ya kanisa. Na sifa za huyu mwanamke, sifa za waumini walioko ndani ya hili kanisa, ili waonekane kwamba kweli wamesalia. Hawa waumini walioko ndani ya hili kanisa wana sifa kuu ngapi? Wana sifa kuu ngapi? Sifa ya kwanza, wanazishika amri za Mungu. Sifa ya pili, wanaamini katika ushuhuda wa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Sifa ngapi? Ya kwanza, wanazishika amri za Mungu. Ya pili, wanaamini katika ushuhuda wa Yesu. Sasa Isaya 8:20 inasemaje? Fungua pamoja nami katika Isaya 8:20 tuone inasemaje. Isaya 8:20. Isaya sura ya 8 aya 20, Biblia inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Waliosalia ili wawe wamesalia kweli, lazima waende kwa mambo mangapi? Kwa mambo mangapi? Mawili. La kwanza, waende kwa sheria. Pili, waende kwa ushuhuda. Bwana asifiwe. Katika Ufunuo 12:17, sheria zimeitwa amri za nani? Amri za Mungu, na ushuhuda wameita ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo na waende kwa sheria na ushuhuda, ambapo sheria ni amri za nani? Amri za Mungu, na ushuhuda ni ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Yesu. Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana asifiwe. Sasa Tumeshafahamu ya kwamba sheria ni amri za Mungu. Joka akamkasirikia mwanamke, akaenda afanye vita na wazao wake waliosalia, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Hao wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Bwana asifiwe. Na tumesema hiyo ndio sifa ya waliosalia. Waliosalia ni hawa ambao joka. Na kwa kweli kama hujasalia, shetani hana shida na wewe kabisa. Kama hujasalia. Watu fulani waliokaa hapa wanadhani watu wasiomfahamu Yesu wanapatikana baa. Wanadhani makahaba hawamfahamu Yesu. Kuna watu wamekaa hapa wanadhani wavuta sigara ndio hawafahamiani na Yesu. Wanadhani hivyo. Kuna watu wamekaa hapa wanadhani walevi ndio hawamfahamu Yesu. Kuna watu wamekaa hapa wanadhani hivyo, wanadhani. Kuna watu wamekaa hapa wanadhani kwa vile wao ni Waadventista wa Sabato, wanadhani kwa vile wao ni Waadventista wa Sabato, wanadhani Waislamu hawamfahamu Yesu, wanadhani hivyo. Wanadhani kwa vile wao ni Waadventista wa Sabato, walokole hawamfahamu Yesu. Wanadhani hivyo. Wanadhani kwa sababu wao ni Waadventista wa Sabato, wanadhani Wakatoliki hawamfahamu Yesu. Si kweli. Wakatoliki wanamfahamu Yesu, walokole wanamfahamu Yesu, Waadventista tunamfahamu Yesu, Waislamu wanamfahamu Yesu. Bwana asifiwe. Ila tunatofautiana kwenye tunamfahamuje. Haleluya. Mimi namfahamu Mwalimu Kazagata kama mkuu wa shule ya Kitungwa. Mke wake anamfahamu kama mume wake. Watoto wake wanamfahamu kama baba yao. Watoto wa dada zake wanamfahamu kama mjomba wao. Na wajukuu zake wanamfahamu kama babu yao. Haleluya. Sasa kwa sababu mimi ninamfahamu kama mkuu wa shule, haimaanishi wajukuu zake kumfahamu kama babu yao hawamfahamu vizuri. Tuungiane mikono. Haleluya kanisa. Nataka kusema nini? Kufahamiana na Yesu ni zaidi ya kuwa kwenye dhehebu uliloko. Ni zaidi ya kuwa kwenye dhehebu uliloko. Kufahamiana na Yesu ni zaidi ya kuwa muumini wa dini uliopo. Kufahamiana na Yesu. Kufahamiana na Yesu ni zaidi ya kusoma Biblia kila siku. Ni zaidi ya kusoma lesoni kila siku. Ni zaidi ya kusoma kesha la asubuhi kila siku. Ni zaidi ya kufunga na kuomba kila wiki. Kufahamiana na Yesu ni zaidi ya hayo. Kufahamiana na Yesu hakuanzii kwenye matendo ya nje yanayoonekana vile tunavyoishi. Kufahamiana na Yesu kunaanzia hapa. Shika kichwa chako, sema kufahamiana na Yesu kunaanzia hapa. Na kwa kweli mawasiliano baina yetu na mbingu yanafanyika katika fahamu zetu. Yanafanyika katika fahamu zetu. Sio katika mihemko tulio nayo, sio katika hisia tulizo nazo, sio katika mambo ya kuhisi, ya kufikirika. Yanafanyika katika mambo halisi, katika fahamu halisi. Mahusiano yetu na Mungu, mawasiliano. Na hii ndio inatufanya sisi wanadamu tuwe na utashi tofauti na wanyama. Hii ndio maana inatufanya sisi tukifanya dhambi tunajua kwamba tumefanya dhambi, tunafanya jitihada za kuificha, za kuifunika ili isionekane na wadhambi wenzetu, huku tukifahamu Yeye asiyefichwa ameona. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ushuhuda wa Yesu. Ufunuo sura ya 19 aya ya 9 mpaka ya 10, Biblia inasema, Ufunuo sura ya 19 aya ya 9 mpaka ya 10, Biblia inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Bwana asifiwe. Akamwambia, mimi ni mjoli wako. Sasa nawafundisha jambo. Kuna Waadventista wa Sabato wenzangu wakisalimiana na mimi wananiita mjoli wa Bwana, mjoli wa Baba. Sisi sio wajoli wa Baba, sisi sio wajoli wa Bwana, sisi ni wajoli wenza. Yaani mimi na mzee Mkwizu. Mzee Mkwizu ni mjoli wangu na mimi ni mjoli wake. Maana yake mimi ni mtumwa mwenzake. Halo. Maana ya mimi ni mjoli wako, maana yake mimi ni mtumwa mwenzako. Sio mtumwa wako, mtumwa mwenzako. Kwa Mungu hana ushirika na sisi katika mambo ya utumwa. Maana alisema siwaiti tena ninyi, siwaiti tena ninyi watumwa, si ndio? Bali nawaita wanafunzi. Sisi ni wanafunzi wake. Naam. Nitaelezea hii ya kuwa wanafunzi wa Yesu, alafu tutaendelea sasa na mambo ya imani za msingi, mafundisho makuu. Yohana anapoambiwa na malaika mimi ni mjoli wako, fasiri yake ni kwamba mimi ni mtumwa mwenzako. Kwa unapomsalimia mwenzako usimuite mjoli wa Bwana, mjoli wa Baba. Ukimuita mjoli wa Baba manake yeye ni mtumwa mwenzake na Baba, manake Mungu ni mtumwa, which is not true. Hiyo sio sahihi. Kwa hiyo mimi ni mjoli wako, mjoli wangu eh. Ukiona shida kumuita mjoli wako kwa sababu wengine wa nje wanaweza wasielewe, basi utamuita mtumwa mwenzangu. Na ukiona hufurahii kuitana mtumwa, japo ni kweli sisi ni watumwa, ni watumwa kwa sababu mtumwa ni mtu aliyetumwa kwa ajili ya kwenda kwa kazi maalum. Zamani wakati wa biashara ile ya kuuza binadamu walikuwa wanasema biashara ya utumwa, haimaanishi ile ya kuuza binadamu wengine, hapana. Mtumwa ni mfanyakazi anayetumwa. Akiwa mfanyakazi wa ndani anaitwa houseboy kama ni wa kiume, kama ni wa kike anaitwa house girl, na house girl kwa Kiswahili ni kijakazi. Haleluya. Kwa sisi ni vijakazi waliosalia na utume wao, waliosalia na utume wao, waliosalia wana utume maalum ambao wanatakiwa kwenda kuutimiza, na hii inawafanya wao wawe watumwa kwa sababu wametumwa. Katika muktadha wa kibiblia wa Kikristo, sisi kwa sababu neno utumwa sio neno zuri, na Yesu alisema siwaiti ninyi watumwa, basi tukaitwa mitume. Bwana asifiwe. Mitume, mwambie jirani yako wewe ni mtume. Sisi ni mitume. Mitume maana yake kwa Kiingereza ni apostles, kwa Kigiriki apostolos, waliotumwa. Waliotumwa wanabeba ujumbe maalum ambao wamepewa kwenda kuufikisha kule wanakotakiwa ufikishe. Hawabebi ujumbe wao wenyewe, wanabeba ujumbe wa aliyewatuma. Bwana asifiwe. Ndio maana ya waliosalia. Waliosalia hawaendi na maneno yao wenyewe. Waliosalia hawafanyi kwa mapenzi yao wenyewe, wanafanya kwa mapenzi ya aliyewatuma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sheria na waende kwa sheria na ushuhuda. Sheria maana yake ni amri za Mungu na ushuhuda ni roho ya unabii.
Amri za Mungu ambazo katika mtazamo wa kithiolojia ni summary ya Biblia yote. Bwana asifiwe. Summary ni muhtasari, yaani ni mkusanyiko. Tunasema ni mkusanyiko. Summary kwa Kiswahili ni muhtasari wa Biblia yote. Kwa hiyo tunaposema amri kumi, amri za Mungu, zile amri kumi ambazo kwa kweli sio makatazo bali ni ahadi. Amri kumi sio makatazo, ni ahadi. Biblia ya Kiswahili imeandika usiue, usizini, usiibe. Lakini katika Biblia ya Kiingereza toleo la King James, Mfalme James, wenyewe imeandikwa ye shall not, ye shall not have other gods than me, ye shall not commit adultery, ye shall not steal. Bwana asifiwe. Ye shall remember the Sabbath day to keep it holy. Haitupatii makatazo, inatupatia ahadi. Ahadi hizi maana yake ni hivi ya kwamba kama Yesu akikaa ndani yetu atatupatia uwezo wa kuyaishi hayo, kwa sababu ni ahadi. Kwa hiyo kama Yesu akikaa katika maisha yetu, hatutaiba. Tutaachana na usiibe sisi automatic, kwa sababu Yesu amekaa ndani yetu na yeye si mwizi. Ataondoa nia za wizi ndani yetu, atatuwekea nia za kutoiba. Kwa hiyo hatutaiba, ni ahadi. Ili tuonekane tumesalia kweli kweli, lazima yeye aliyetutuma aendelee kudumu kukaa ndani yetu. Kipindi ambapo tumefunga milango, anasema tazama nasimama mlangoni, mtu akisikia nabisha, mtu akisikia sauti yangu akifungua moyo wake, mimi nitaingia ndani yake, naye atakaa ndani yangu. Bwana asifiwe. Ili ikiwa wakati tunaendelea kusafiri katika safari ya imani, tutaamua kumzuilia, kumtoa Yesu katika nia zetu. Tukishamtoa katika nia zetu, ataondoka katika mioyo yetu, alafu tabia na mienendo yetu itabaki ya kwetu sisi wenyewe, si ya Yesu. Akishaondoka kwenye maisha yetu sasa, tukabaki na tabia zetu wenyewe, ndipo sasa tunakuwa hatuna tofauti na wale wengine ambao hawana Yesu ndani yao. Sasa nifafanue. Nilisema kufahamiana na Yesu hakutegemei uko dini gani wala dhehebu gani, na ni kweli kabisa, kwa sababu unaweza ukawa kwenye dini ya Kiislamu lakini unamfahamu Yesu vizuri, si ndio? Unaweza ukawa kwenye dini ya Kikristo na ukawa unamfahamu Yesu vizuri. Unaweza ukawa huna dini yoyote na ukamfahamu Yesu vizuri. Na unaweza ukawa ndani ya kanisa ukawa ni Mkristo lakini hufahamiani na Yesu pia. Upo ndani ya dini ya Kikristo kwa sababu umezaliwa kwenye Ukristo, baba na mama walikuwa ni Wakristo, ikatokea ajali ukajikuta umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, kwa na wewe ukajikuta ni Mkristo, sio kwa sababu unafahamiana na mwenye kanisa, ila kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya wanaofahamiana na mwenye kanisa. Hiyo haikufanyi kuwa wewe Mkristo, haikufanyi wewe kufahamiana na Yesu. Unaweza ukaimba kwaya na kwa kweli nyimbo unazoimba zinamhusu Yesu, lakini kwa kweli hufahamiani naye, maana huna mahusiano naye. Huwezi kufahamiana na mtu ambaye huna mahusiano naye. Kwa hiyo ili tufahamiane na Yesu, akae ndani yetu, akae kwenye maisha yetu, atutawale, ni lazima tuwe na mahusiano naye. Bwana asifiwe. Ni lazima. Hiyo ndiyo kanuni. Na kwa kweli kuna watu wanadhani watafanikiwa kwa sababu wanaomba. Unaweza ukaomba, nilisema unaweza ukaomba ukawa mswalihina, ukaswali swala tano, lakini hufahamiani na huyo unayemuomba. Unaweza ukaabudu sabato kila sabato kwa uaminifu ukawahi, ila kwa kweli huyo unayemwabudu hata yani Hakuna mahusiano, kwa sababu unafanya tu kwa sababu wengine wanafanya. Kwa hiyo sasa nitaonekanaje? Unasema ngoja na mimi niende, lakini kwa kweli una mahusiano naye. Hii inadhihirishwa na ukweli kwamba hata katikati ya wanaoamini kuna wanafiki, hata katikati ya wanaoamini kuna waambea, hata katikati ya wanaoamini kuna wasengenyaji, hata katikati ya wanaoamini kuna wezi, hata katikati ya wanaoamini kuna ambao wanaua wenzao kwa maneno, na wengine wameshawaua moyoni tu, hata hawajasema chochote. Kwa hiyo tunaweza tukadhani wote tuliokaa hapa tunafahamiana na Yesu kwa sababu tuko kwenye shule ya kanisa, lakini si kweli. Si kweli. Hata Yuda alikuwa miongoni mwa mitume 12, lakini kwa kweli Yuda alikuwa hana mahusiano na Yesu kabisa. Huwezi kumsaliti mtu ambaye una mahusiano naye, huwezi. Huwezi kumsaliti. Kuna akina baba hawana mahusiano na familia zao. Ni kweli ni mume wake, lakini ni mume wa huyo mama, ni baba wa watoto, lakini ametelekeza familia. Ametelekeza. Sasa baba aliyetelekeza familia ana mahusiano gani na hiyo familia? Kwa hiyo ndugu na dada katika Kristo, asubuhi ya leo tunapojifunza katika mafundisho makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, tunajifunza mambo ya muhimu, mambo ya msingi yakiwemo mafundisho makuu 6 na imani za msingi 28 ambazo tutasoma utangulizi wake mchana ili tuweze kufahamu habari za hili kanisa vizuri, lakini zaidi sana tuweze kumfahamu mwenye hili kanisa ili tuwe na mahusiano naye. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe alisema katika Mathayo 28 aya 19, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, alafu wakisha kuwa wanafunzi muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Halafu baada ya kuwabatiza muwafundishe kuyashika yote. Sasa wengine tunachokosea, badala ya kuwashiriki wa kanisa ya watu wanayoomba mahali hapa, nami nitayajibu na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe. Mchana tutaanzia hapo. Tusimame tuombe. Wale wenye maswali Natamani muwe mnaandika hayo maswali yenu, alafu kwa nikimaliza kipindi unaandika maswali yako, nikimaliza utampa mwenyekiti wa kipindi, ataniletea hayo maswali ili ninapokuwa ninaanza mchana ninaanza nayo, alafu ndipo tunaendelea na kipindi kinachofuata. Nadhani kwa sababu tuko wengi sana, nimeona ni wengi sana, nikisema swali lichomoke moja moja hivi yanaweza yasilete matokeo mazuri, na wengine wanaweza wakarudia yale. Kwa hiyo utakuwa unaandika swali lako, unampa mwenyekiti wa kipindi, alafu ananiletea, ninayachunguza maswali, ninatengenezea majibu kabisa, kwa sababu maswali mengine yanahitaji kutafuta rejea na kupitia magombo, na naangalia vizuri nikupe jibu zuri, alafu nikishamaliza tunaendelea. Tuombe. Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya mafundisho makuu. Tutaendelea kuchambua kidogo kidogo kila siku kadiri utakavyotuwezesha, ili tukaone nuru inayotoka kwako na tukajue makusudi yako tukayatimize. Tunapoendelea na vipindi vingine, zungumza nasi, kaa nasi, tujaze kwa Roho yako Mtakatifu, tupe utulivu, tupe kurelax, tupe kujifunza ili kuelewa, sio ili kukosoa. Tupe kujifunza ili kukufahamu wewe, sio ili kujua madhaifu ya anayefundisha. Tupe kujifunza ili tuione nuru ya uso wako na sio kuona madhaifu yetu ya kibinadamu, kwa sababu wewe ukitukamilisha, hata kama tumekuja na madhaifu yetu, tutaondoka kwako tukiwa na nguvu, kama ulivyomwahidi Paulo katika Wakorinto wa pili sura ya 12 aya 7 hadi ya 9. Neema yako ikatutoshe na upendo wako ukatubidishe, maana tunaomba na kushukuru kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.